Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Umoja wa Wanawake UWT CCM mkoa wa Mbeya umeungana na wanawake wa wilaya zingine kuadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ambayo kitaifa kilele chake itakuwa ni tarehe 5 Februari mwaka huu. Maadhimisho hayo yaliyoongozwa na katibu wa UWT Mbeya yameambatana na kushiriki ujenzi wa kituo cha afya cha Chimala, kadhalika ufanyaji wa usafi wa kituo cha afya cha kata ya Itamboleo. Katibu wa UWT mkoa wa Mbeya Bi Mary Mwansengo amesema lengo la ziara hiyo ni kuwaunganisha wanawake wa wilaya zote na kuwahimiza kujiweka tayari wakati huu tunapoelekea katika zoezi la sensa.
Lengo kubwa la maadhimisho haya, kwanza sisi kama akina mama kwa leo tulikuwa na malengo kama matatu. Kwanza, mwaka huu kama tunavyojua, mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama na jumuiya zake. Kwa hiyo sisi kama akina mama kwa leo tulijiwekea mkakati wa kukumbushana ili twende tukahamasisha hata wanawake walio chini yetu ili na wenyewe waweze kugombea nafasi hizi kwa mwaka huu. Lakini la pili, tumekuja kuwakumbushia akina mama kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa. Hivyo itakapofika mwezi wa 8 wajitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa mwaka huu tumeamua kushiriki shughuli za ujenzi kwenye kituo cha afya cha Chimala, hasa tukizingatia kabisa kwamba wanawake kwenye upande wa afya ndio wanaotegemea zaidi, hasa ukizingatia kwamba kwa Mbarali kituo cha afya hasa kata ya Chimala kituo cha afya kiko mbali mpaka waende Lujewa. Kwa hiyo tuliposikia kwamba Mama Samia rais wetu ametoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Chimala, tukaona sisi kama akina mama na sisi tujitoe ili tuweze kusaidia na wanawake hao waweze kupata huduma ya afya kwa jirani. Lakini pia tukaondoka kuja Itamboleo ambako tumeona sisi kama wanawake tufanye usafi kwenye zahanati ya Itamboleo.
Akizungumzia uchaguzi wa mwaka huu ndani ya Chama cha Mapinduzi, naibu meya wa jiji la Mbeya Bi Agnes Maxini amesema ni wakati wa wanawake kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali ndani ya chama, ikiwa ni kigezo mojawapo cha kuonesha hali ya kujitambua kwao.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo mwanamke ajitambue na aweze kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kuwatia moyo kwamba mimi hapa mnavyoniona ni naibu meya wa jiji la Mbeya, ni mwanamke. Nilijiaminisha na nikajua kwamba mimi mwanamke naweza, nikapambana na nikapata hii nafasi ya unaibu meya wa jiji la Mbeya. Hivyo basi tumekuja pia kuwahamasisha wanawake wasiogope, wapambane katika nafasi mbalimbali ili waweze kuliongoza taifa hili. Hasa kabisa ukiangalia kwamba wanawake ukiwapa nafasi wanazitendea haki. Wanawake ukiwapa nafasi sio wabadhirifu, wanazitendea haki na wanafanya haki sawa kwa wananchi wanaowaongoza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM kata ya Itamboleo ndugu Ibrahim Mwantungu amewapongeza wanawake kwa maadhimisho hayo na amekiri wazi kutambua mchango wao katika maendeleo ya kata yake na ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha.
Mchango ni mkubwa wa UWT kwa maana masuala yote ya uchaguzi, masuala ya kimaendeleo. Mheshimiwa wabunge huwa wanatutembelea hapa, kwa mfano kama Mheshimiwa Tulia Ackson anaweza kusaidia mifuko 200 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la nyumba ya mganga hapa Kapunga, mifuko 200. Lakini nipongeze mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wetu wa Mbeya kwa tukio hili la mkoa mzima kuja kufanyikia kwenye kata yangu. Tumejifunza mambo mengi na mambo mengi ambayo ametuelekeza kama viongozi. Naamini hayo tutafanyia kazi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Kwa habari zingine tutaendelea kukujuza. Cha msingi endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.